Mtazamaji wangu, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena katika hii channel ya The Washambas Family. Nimekuja tena tuzungumuze na The Washambas Family. Huwa tunaongea zaidi kuhusu familia. Last time tumeongea na nimekuwa nikiongea sana sana kuhusu familia, jinsi ya kuishi na jinsi familia inaweza simama na ikuwe thabiti na idumu miaka mingi. Familia za siku hizi hazidumu miaka mingi. Unakuta kwamba vijana wanaoana bila lengo. Wasichana wanaolewa bila lengo. Unakuta familia zimeisha. Sasa siku ya leo nilikuwa ninataka kuongea familia mwelekeo wake katika dini. Maana siku hizi tumekuja kuona dini zimekuja nyingi sana. Makanisa yametokea makanisa mingi sana. Unakuta ya kwamba familia, uamuzi wa kuamua ni kanisa gani wataenda inakuwa ni challenge. Na kwa hivyo watazamaji wangu, nawakaribisha katika jina la Yesu. Karibuni tuweze kusikizana, tuweze kuandamana pamoja, na ninajua kwamba Bwana atatubariki na atatutendea mema. Kabla hatujaendelea, ninakuomba tu katika hii The Washambas Family usubscribe, angalia mahali ya kusubscribe, finya hapo ili kila tunapokuwa na videos ama tunakuwa na mashauri unaipata haraka. Unaweza kulike na Mungu wa mbinguni atakubariki katika jina la Yesu. Leo nimesema nitakuja katika mahali hapa siku ya leo. Ukiangalia mahali hapa ni mahali pazuri sana, ili tusije tukawa na interference yoyote. Tusemezane. Ningeomba keti vizuri, tusikizane, and God will bless you in Jesus mighty name. Jambo la kwanza, siku hizi tumekuja kuona ya kwamba kuna kanisa nyingi zimetokea. Kuna madhabahu mingi imeinuliwa. Je, ile madhabahu mmechagua ama ile kanisa mmechagua inawafaa kama bibi na bwana? Je, familia yenu mumepatana kwenda katika hiyo dini mko nayo ama mahali mnaenda? Na kama mumepatana, mnashirikiana? Hayo ndiyo mambo ambayo siku ya leo nataka tuongelelee. Katika maisha tunayoishi, nimeona makanisa mingi zimetokea. Hizo makanisa zimekuwa badala ya kuleta familia pamoja, nyingi za hizo makanisa zimekuja kutenganisha. Unakuta ya kwamba familia ilikuwa mzuri sana, lakini mama akisikia kuna healing and deliverance somewhere, anakimbia mbio. Kufika pale kuwekelewa na kugaragazwa chini. I don't know mama nini kinawakulaga, nini kinawasumbuaga. Saa zingine wamama wengi, angalia kanisa nyingi zile zinafanya deliverance and healing. Wamama wengi ndio wanagaragazwa pale chini, wakitolewa mapepo. Kila siku unakuta mtu anatolewa mapepo, kila siku ni mapepo. Unashindwa hizi mapepo kwani zinakuwaga namna gani? Unakuja ile manabii wameinuka wengi wa uongo kwamba wewe ukitembea pale unatembea ukiwa mzuri, lakini ukitoka hapo unatoka ukiwa unachukia bwana wako, unachukia watoto wako. So siku ya leo nimekuja ili tuzungumze na nyinyi, ili tuzungumze pamoja na ili tuelewane. Ningeomba mtazamaji wangu, tafadhali nitakukumbusha tena uweze kusubscribe, uweze kucomment na Mungu atakubariki. So nimekuwa nikitazama nikiona single mothers wamekuwa wengi, especially kwa makanisa, na ukichunguza unakuta kwamba ni kwa sababu mama aliamua kwenda kanisa fulani. Mama aliamua kwenda kanisa fulani, na alipoenda pale akaambiwa bwana yake si mzuri, akaambiwa hiyo sio mbavu yako. Just imagine, just imagine. Unaenda pale unaambiwa sio mbavu yako. Mara nyingine unaenda unakuta ya kwamba kuna ikiwa na shida kwenu, labda mzee ako chini, labda bwana yako ni mlevi ama bwana ama mke wako ako vile. Ukienda katika hizo deliverance, unaona unaambiwa ya kwamba mother in law wako ndio anakukula, auntie ndio anakukula, sijui jirani yako ndio anakukula. Je, wewe huwa unafikiria kana kwamba hiyo vitu mnaambiwa ni vya kweli? So Bwana akija kuona ama ukija kufika kwa Bwana unamuona kama ni shetani, unamuona kama ni kitu hakuna. Mtazamaji wangu, nimekuja kuona mambo mingi sana mpaka ninashangaa, mpaka najiuliza mimi what happened. Na leo ninataka kuwasaidia siku ya leo na niwaambie kwamba mnapooana Wewe kijana unapoolewa ama wewe mume unapooa, wewe msichana unapoolewa ama wewe kijana unapoenda kuoa, jadilianeni, simameni imara katika dini. Maana dini imesababisha watu wengi waachane. Familia nyingi haziko. Saa hizi familia nyingi haziko. Tumeona Shakahora wengi walitoka kwao wakaenda Mombasa eti kwa sababu kuna healing. Wengine wametoka hapa wakaenda kwingine, wakaenda sijui wapi kwa kutafuta healing. Kwani hii healing ni nini hiki unaenda kutafuta Mombasa ambako hakiko kanisani kwenu? Hapo hakiko na huyo pastor wako, hakiko na huyo reverend wako, hakiko na huyo bishop wako. Wewe waenda kufanya nini kule chini? Ndiposa nikasema ya kwamba lazima nikuje niwasaidie watazamaji wangu, kwa sababu hakuna haja familia ziangamie ti kwa sababu ya dini. Yesu Kristo aliposhuka kuja hapa duniani, Biblia inatuambia ya kwamba alileta amani, hakuleta farakano. Yesu Kristo alikuja hapa kupitia kitu kimoja, upendo, the agape love, ambayo Mungu alipotazama ulimwengu alijawa na huo upendo. Mungu kwa sababu yeye ni upendo, upendo ukamjaa, akakuja duniani. So Yesu alipokuja duniani alikuja kuleta nini? Upendo. Yesu alikuja kuleta nini? Amani. Hii amani imekosa kwa nini katika ndoa zenu? Imekosa kwa nini katika familia yenu? Eti ya kwamba wewe unaweza mwacha bwana wako kwa sababu ya kanisa. Wewe unaweza mwacha bibi yako kwa sababu ya kanisa. Kanisa, what is kanisa? Watu wamekosa kuelewa even maana ya kanisa, maana ya hiyo dini wanashiriki. So, nataka kusema nini jioni ya leo ama mchana wa siku ya leo? Nataka kukusaidia wewe mtazamaji wangu, nikuambie Mungu alipoanzisha kanisa, alipoanzisha familia, hakuna mahali aliweka dini. Nataka ushike hii kitu mzuri sana. Hakuna mahali aliweka dini. Akasema ya kwamba kwa sababu wewe Adamu nimekuumba na wewe Hawa nimekuumba, wewe ni wa PCEA, nyinyi wa PCEA. Ama ati kwa sababu Mungu aliumba Adamu akamfanya kuwa PCEA, akamuumba Eve akamfanya kuwa wewe ni wa ACK. No. Mungu aliumba familia. Hakuambia mtaenda kanisa gani. Hamtaambia hata hakuwasema mama wewe utaenda kanisa gani na wewe bwana utaenda kanisa gani. Kwa hivyo kile kinawakula ni nini? Kile kinawasumbua ni nini? Eti familia yenu haiwezi dumu. Mapenzi ya Mungu ni familia idumu. Mapenzi ya Mungu, manake familia ikiwa imesimama. Nataka kuwashawishi na kuwasaidia, kuadvise, niwaambie kwa familia itakaposimama, kanisa limesimama. So usiku wa leo ama jioni ya leo ninataka kuwashawishi na kuadvise na kuwashauri, niwaambie kwamba ni vizuri sana. Ni vizuri sana muwe mnajadiliana hata kwa ndoa yenu. Wewe kama bwana wako haendi, wewe Biblia inasema ya kwamba wewe ukiwa na bwana ambaye hajaokoka, you are the one who can change your husband. You are the one who can change your wife if you are saved. Kupitia tabia zako, kupitia mienendo yako. Ulevi wa bwana wako haijatokana na anti yake, haijatokana na jirani. Eti ndiye alikuloga, ndiye alimroga, ndiye akutakii mambo mazuri. Ulevi ya bwana yako wewe unaweza imaliza na matendo yako. Kuna mama mmoja, niwape ka story kidogo. Kuna mama mmoja tulikuwa tunashiriki pamoja na yeye kanisa fulani, mahali fulani. Kanisa la Deliverance Church mahali fulani. Na tulipokuwa tunaishi naye alituepea story akatuambia eti mama yake alikuwa ameolewa na baba yao akiwa baba akiwa mzee sana, akiwa mlevi sana. Na baba yake alikuwa anakuja na vita kila siku. Kila siku anakuja na vita, kila siku, na anachapa huyu mama. Mama akimpea chakula anamwaga. Lakini hule mama hakuvunjika moyo, hakufa moyo. Akitupiwa chakula anaenda na jikoni anahakikisha anamletea huyu mama. So siku moja huyo mzee akauliza, alijiuliza, akauliza, na huyu mama kwani anaenda kanisa gani? Hii inamfanyia hii mambo yote na hata yeye habadiliki. Na badala ya kumfanyia mabaya, yeye anaendelea kutenda mema. Ndipo akamapproach yule mama akamueleza. Alipomueleza, mzee akasema ya kwamba mimi kutoka saa hii nitakuwa nikienda hiyo kanisa ambayo wewe unaenda. Mtazamaji wangu, wewe unaweza badilisha huyo mke wako. Wewe unaweza badilisha mume wako kupitia matendo yako, kupitia ulimi wako, kupitia imani yako. Kama wewe utaamini ya kwamba mume wako ndiye amerogwa na vitu fulani, uamini hayo, hakika ukweli ni kwamba imani yako hiyo umeamini itafanya kazi. Amini ya kwamba Mungu anatenda mema. Amini ya kwamba Mungu can change your husband.
Na ukiamini ya kwamba anaweza badilisha mume wako, uende mahali ambako panapostahili ukamwabudu Mungu. Usiende mahali miracles zina happen. Wacha niwaambie ukweli, miracles ni za muda. Lakini kile unapaswa kujua ni kwamba umebarikiwa. Wewe umebarikiwa, mume wako amebarikiwa, familia yenu imebarikiwa. Mwana baraka zinadumu milele kuliko miracles. Lakini siku hizi ninaona vituko, ninaona vituko, aki vituko. Ha, hata ninashindwa. Where are we? Tunaenda wapi? Familia inaelekea wapi? Watazamaji wangu, wacheni kujifanya hamjui. Wacheni tusijifanye kana kwamba sisi hatujui. Ibuni na tumuelekeze Mungu. Tulisoma katika maandiko Psalms 127. Nitawasomea hapa. Nitawasomea hapa Psalms 127. Kama uko na mahali ya kuandika uandike. Psalms 127. Kama uko na mahali ya kuandika, andika katika jina la Yesu Kristo and God will bless you. Psalms 127 tusome. Biblia inasema namna gani? Biblia inasema namna gani? Aha, Biblia inasema hivi. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Mtazamaji wangu, umekimbia Mombasa kutafuta mazuri, ndio bwana wako atulie. Unafanya kazi ya bure kama hujamuhusisha Mungu. Umekimbia kwa waganga ukatafuta suluhisho ya familia yako. That one will never help you. That one will never help you. Andu mathekeng'erire mateng'erire maretio ngũkũ, magetio anga magetio ng'ombe, anga magetio anga mbũri cia rangi, za rangi moja, sijui wanaitishwa nini, sijui wanaitishwa nini. Ninataka kuwashawishi niwaambie kwamba, ama kuwashauri niwaambie kwamba hizo vituko zote tunafanya duniani, hizo ni za hapa duniani, hazitasaidia, hazitafanya mume wangu akuwe salama, akuwe aende vile inastahili. Sitafanya mke wangu aende vile inastahili. Kile kitamfanya aende vile inastahili ni wakati tu nitamuhusisha Mungu aliye mbinguni, aliyeviumba vitu vyote, aliyeviumba vitu vyote. Na kwa hivyo Biblia inasema kwamba Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi ya bure. Bwana asipoulinda hii mji, asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. That is true. Mwenye analinda mji pasipo kumuhusisha Mungu anafanya kazi ya bure. Wewe unajaribu kulinda familia yako, lakini hujamuhusisha Mungu wako. Hujamweka Mungu mbele akuje alinde familia yako. Let me tell you one thing. Hiyo familia yako haitasimama kama hata asipo Mungu. Ataenda hata uzunguke uende wapi, uende Zambia, uende sijui wapi, ukatafute waganga, ukatafute nani, ukatafute manabii, hawatakusaidia. Mwenye tu atakuja kukusaidia. Kristo Yesu aliyetukufia msalabani ndiye atakuja kutusaidia. Haleluya. So watazamaji wangu, ninataka kuwashauri na niwaambie kwamba Mungu anatupenda na upendo usio na mpaka. Alikupenda na akakuchagua na akajua ya kwamba wewe utaolewa na huyo Kamau, utaolewa na huyo Auma, utaolewa na huyo Otieno. Wewe Otieno utaoa huyo Auma, utaoa huyo Weva. Kiplagat utaoa Cheruiyot. So alijua mahali wewe umezaliwa, anajua mahali wewe utakulia, alijua. So kwa nini sisi tujitupe? Kwa nini sisi tujichanganye? Yet tunaye Mungu anayeweza kutupea suluhisho katika jina la Yesu. Nitaka kuambia jioni ya leo kwamba Mungu awabariki, awatende mema. Wacheni tumuhusishe Mungu, wacheni tuache sarakasi, and God will make a way mahali hakuna njia. God bless you so much katika jina la Yesu. Amen.